Tanzania wenzangu na wanachadema wenzangu, siku ya leo, tarehe ya leo ni ya kipekee sana. Kesi hii wakati inaanza namba 8323 ya mwaka 2025, wakati inaanza toka awali tulisema kesi hii haikustahili kabisa kuwepo mahakamani. Ni kesi ambayo ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa fabricated kabisa na watu ambao wako katika mifumo na waliwatumia waliokuwa hawa ambao walikuwa ni wanachama wetu na wengine ni viongozi kabisa kwenye ngazi ya bodi kuja kuileta kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi batili kabisa. Wakati kesi hii inaanza, mimi pamoja na wakili Edson Kilatu tulikwenda Kigamboni nyumbani kwa marehemu sasa Mama Maulida Komu. Alituambia kwa maneno yake na akatutajia majina ya watu watatu waliokwenda nyumbani kwake wakimshawishi awe sehemu ya kesi hii, lakini walimpotosha kwamba unasaini nyaraka tu ili Zanzibar ipate mgao wa fedha ambao watu wa Tanganyika wameupata. Mtoto wa huyu mama alinipigia simu mimi akaniambia mama yangu ni mtu mzima amepotoshwa. Kwa tulivyokwenda, huyu mama alinisimulia haya mambo yote na akasaini kiapo cha kusema ukweli, akanitajia majina ya hao watatu akayataja kabisa na akasema wamenipotosha. Akasaini kiapo mbele ya wakili Edson Kilatu. Baadaye walimtisha tisha yule mama, akaja mahakamani, mama marehemu akaja mahakamani akakana kiapo alichokiandika mwenyewe na ukweli wote aliyousema. Maneno haya aliyasema pia, nilimleta mbele ya bodi yote ya wadhamini, akasema kesi hii tumelazimishwa tusaini. Ninyi ni mashahidi Wazanzibari, viongozi na wanachama, jinsi ambavyo walikuwa wanapinga mwenendo huu na jambo hili kwamba hii ni kesi batili. Wazanzibari na hatuna hiyo shida, sisi tunaishi na tunafanya kazi zetu kama kawaida. Hii ni haki tuliyoistahili. Hii ni haki tuliyoistahili kabisa. Hatuna yoyote hapa wa kumsifu wala kumpongeza. Tulistahili hii haki na hatukustahili kabisa kupitia kipindi cha siku 310 cha kifungo batili ambacho tulikipitia. Tulistahili hii haki na hatukutakiwa kupitia haya yote ambayo tumepitia. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, huu batili umeisha. Mungu ni mkubwa na kazi zetu sasa zinaendelea. Mungu ametusaidia, chama chetu kimeendelea kuwa imara pamoja na kifungo hiki, chama chetu kimeendelea kuwa imara sana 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 sana. Na baada ya leo kwenye taarifa hii njema, mimi ninaamini na ninaendelea kuwasihi wanachadema wenzangu, umoja wetu na mshikamano wetu uwe mara mbili zaidi. Adui yetu ni moja tu. Tuna kazi ya kukishughulikia Chama cha Mapinduzi. Tusiwaonee huruma hata kidogo. Tutafanya siasa zetu kwa weledi, kwa maarifa, kwa akili zote, kwa nguvu zote, kwa njia za kidemokrasia. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Tuwaondoe watu hawa madarakani.